Familia moja katika kijiji cha Emukangu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mwanafunzi wa kidato cha kwanza wa shule ya upili ya Mwiyala. Kulingana na familia ya marehemu, mwili wa mwanafunzi huyo ulipatikana barabarani baada ya kudaiwa kupigwa na jamaa mmoja wa familia yake kwa madai ya kuiba mahindi kilo 4, redio na simu ya mkononi siku 4 zilizopita.
Wingu la majonzi na huzuni limegubika familia moja kutoka kijiji cha Emukangu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuuawa na mwili wake kupatikana barabarani. Inadaiwa kuwa mwenda zake Griffins Shangu ya miaka 17 na mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Mwiyala alishambuliwa na mjombake Robert Bushuru ambaye ni afisa wa polisi aliyestaafu kwa siku 3 mfululizo na kumjeruhi vibaya kwa madai ya wizi wa mahindi, redio na rununu.
Lakini mtoto wangu ndiye aliniambia walikuwa wanamchapa na chuma na panga. Penye walikuwa wameshuku wameiba huyu father in law wetu hapa, ndo walikuwa na mdiscipline na chuma na panga.
Jamaa ya marehemu Linda Chimasia amesema mwenda zake alipatikana akiwa na maumivu makali na juhudi za kumkimbiza hospitalini kwa matibabu hazikufua dafu, kwani alikata roho kabla ya kufika hospitalini.
Sasa kuja asubuhi nikapata amelala, kuna place hapo hivyo amelala. Nikaenda confirm anakaa aje. By the time nifike nikapata ni kama ana breathe hiyo ya mwisho mwisho. Sasa nika rush nikaenda kuita huko anko yangu hiyo. Juu nisikia akiuliza ati amekufa. Sasa by the time niende rush nimuite, yeye akakuja na akaongea vitu zake hapo hivyo na akaenda. Sasa vile nilikuwa na uchungu nikaanza kulia, nikaenda kakaa huko, ndio wengine wakuja kunikonfirmia ati amekufa.
Msako dhidi ya mshukiwa ambaye amedaiwa kutoroka umeanzishwa. Mwili wa mwathiriwa umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kakamega huku uchunguzi ukianzishwa. Khalid Abdullahi, Darubini.